Kuyatupa yale majani ya karafuu yote tu, yani usitupe jani lolote lile la karafuu.
Mabichi makavu. Ah. Na ndio maana nikasema tujue kama ni makavu, kwa sababu inawezekana kuna watu wanayo lakini makavu waliyaweka mahali.
Okay.
Si unajua katika zile process inawezekana kuna mahali makavu yako. Wakafanya watu wakaanza kwenda kufukua, ijulikane ni majani yapi yanahitajika, sio tukawafanya watu wakaonekana wa ajabu huko mashambani.
Okay, sawa. Sasa hii pia inaweza kutoa tunasema mwanga kwa wawekezaji wa ndani ambao wanasikiliza hii taarifa.
Mm.
Sawa, kujenga viwanda hapa vidogo vidogo na vikubwa pia.
Mm, mm.
Unachukua ile product unaitengeneza na unatafuta sasa soko la uhakika zaidi na wewe, ili uweze kuwapelekea ile bidhaa ambayo tayari imekwisha chakata, si ndio?
Mm. Mm. Kabisa. Na wakati huo pia karafuu ina mafuta. Na mafuta ya karafuu ni mazuri pia.
Okay.
Yaani kiufupi chochote kinachotokana na karafuu kina maana na ni dawa. Kwa hiyo kuna mafuta ya karafuu ambayo watu wanayatumia kama kukandia mwili. Yaani viko vitu vingi, lakini karafuu yenyewe ni dawa ya jino. Mtu anaweza akakwambia karafuu ng'ata, unaambiwa ung'ate, unaichukua karafuu unang'ata hivyo. Kwa hiyo ina vitu vingi sana, ila tu inategemea sasa wewe mtumiaji.